Hey yo, what's up? If you're too fat. Today my makeup, the face, it's beat by none other than Mummie Francie. Yeah. Oh, now we are going to Y'all better come we do this. Sapota Rafiki Mashujaa Day Edition 3. Tunaenda Nuru Children's Home. Hao ndo watakuwa mashujaa wetu wa mwaka huu. Kwa hivyo usikose, mnajua venye huwa tuna have fun on that day. Nuru Children's Home inakuhitaji. Kuja tujumuike sote. Hey y'all, what's up? It's your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. Where sana? If you're new here, Papa, welcome. If you're new here, Mama, welcome. And don't forget to subscribe. Gling, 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 the notification bell, don't forget about it. Ndo ili ukumbushe kuona video kama hizi na usubscribe jamani, tufike 100K subscribers nipate gari. Yeah, nimeingia jijini Moshi. Nina furaha iliyoje, naenda kumuona bibi yangu mzaa mamangu. Mamangu ni mzaliwa wa Moshi, ni Mchaga. Huku ndo nipo, nimeenda kumwangalia bibi yangu baada ya miaka na mikaka. Sasa hapa nilikuwa najiandaandaa na zawadi vyangu vidogo vidogo, niende nikamuone bibi yangu. Nisiende mikono mitupu. Na pia usinichukulie vibaya ukasema ni lazima kwenda kuona familia yako. Mwenyezi Mungu akikujalia dadangu, beba ulicho nacho. Na kama hukujaliwa, umejaliwa na nauli peke yake, nenda kaone familia yako mikono mitupu. Haikuwa imeandikwa wewe kuwabebea zawadi, lakini najua Mwenyezi Mungu kama amekufungulia kupata nauli this time, next timing Mwenyezi Mungu anakufungulia wewe uende na vizawadi nyumbani. You understand? Yeah, let me tell you something. There is these people who say you are not going to see your grandparenting of home with nothing in your hands. No, you take your fairization, border the basirization, go to your home. Go say hi to your people. If they don't want you, it is their own problemization. As we have come to saying hi with love, yeah. Usiwe na hiyo hulka ya kuambia mwenzako, amekuja nyumbani hana hata, baada ya miaka yote hiyo hana hata kisukari. Ulinipa pesa za sukari. Mjini maisha magumu. Kwa hivyo dadangu, usione haya kwenda kwenu mikono mitupu. Nenda mama, nenda, ni familia yako. Kama walikulea hawashindi kukulea ukiwa mtu mzima, kukulisha kwa siku mbili ambazo umekuja kuwasalimia bwana. Mwenyezi Mungu akikujalia, nenda kaone wazazi wako jamani.
Hujai kula hizi vitu?
Kitu kingine ambacho nafaa nimpelekee ni nini Mungu wangu? Nimepima sukari, nimepima mchele, nimepima mafuta. Hawana maharage.
Unga wa simu.
Unga wa sima upo nyumbani, sio tu wanasiaga.
Oh. Asija kuchukua, namchukua yeye hapa hivi na soda.
Ananichukua peke yangu. Hii ndo kazi yangu. Nafanya nini?
Mchukua mimi niende na
Umesikia, amenichukua peke yangu. We are very very careful. Chibebi, nimeongezee bibi maziwa ama nini? Sabuni ya kufua na sabuni ya kufulia. Sijui mko na aina gani.
Ya kufua ipo white wash na jamaa.
Mpatie jamaa hivyo vipande viwili. Oh no! Yeah! Oh! Ah! It's beautiful! Man. Nakwambia hizi river zote zimenipita tu leo. By the time natoa simu zishapita. Coca-Cola, Fanta, Coca. Rene, ulisomea wapi? Nyinyi ndo wale. Nakwambia. Mlikuwa mnatutetemesha.
Watoto wote mnapata 400. Ah, jamani. Watoto na akili zao. Karibuni kwenye mavumbi. Nini? Barabara ndivyo ilivyo toka miaka sijui gani.
Sasa kukinyesha unalia.
Ndio pale nikaambiwa mwanzo tuna bahati. Vumbi ama matope?
Ah, vumbi. Ah, vumbi. Vumbi. Matope tena hii rangi ya red.
Hii ndo kuna maembe matamu Disemba. Sijui kama sasa hii hapo. Lakini Disemba, yeah. Maembe yana kila majina.
Embe punda, embe vishikio,
Labda kaka tuambie.
embe dodo, embe molele.
Uchumale manushiki korokonya ba. We, hiyo ndo basi tunakuja.
Kila ukitaka kwenda
Sijamuona.
Acha afike.
Okay, muona.
Nasikia tumbo moto.
At least akifika kama kuna mahali pa kuingia tuingie na tuktuk tuweke mzigo.
Nasikia tumbo moto.
Njaa hiyo.
Anxiety.
Oh, ni njaa.
Jana alikula.
Najali kula nini pilau?
Na kuku na nyama na viazi.
Buffet hiyo.
He, ya nguvu.
Hizi mlikataa.
Sasa akitaka chakula cha nyumbani.
I think uliingia washroom safi babe.
Umekuja huku mbali.
Sasa tungejua aje ni huko.
Na umekuwa hivi mkubwa hadi ukanipita.
Sana.
Utaisoma.
Ana alikuwa nadhani basi tutachelewa.
Au jangwa limezidi. Pia pale ni nyumbani.
Hivyo.
Jangwa kwenda pia.
Tumeshukuru ndugu yangu.
Oe.
Upo?
Mlango. Nataka kuchukua video. Nimeokota magoti yangu.
Yeah.
Nikimaliza kazi ni hapo.
Mm. Haya.
Nyanya, shikamo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Pole na safari.
Aya, asante.
Marahaba, poleni.
Ah, tumeshukuru.
Asante.
Ah, karibuni.
Shukran.
Karibuni, mmefika kwa sisi mami.
Huku ndo ulitoa jina lako.
Siwezi jikuna kwa sababu ya kucha na jeans.
Oh, jeans.
Viti vipo.
Sasa mwingine akae.
Vipo hivi huku.
Mjambo mwenzako
Sijambo.
na wadogo zako.
Hatuna neno.
Wote wako salama.
Oh.
Monica amemaliza shule.
Okay, ni wadogo kina Monica.
Kitambo.
Sasa Ameandikwa kazi.
Dada yetu.
Kibarua.
Sio kazi.
Ndio tunapambana.
Uko naye?
Niko naye mimi. Nani?
Anakujaga kwenu? Si mkubwa eh?
Mrefu.
Amechukua urefu wa mama.
Amenyooka kunyooka.
Itakuwa msumari. Hajapinda. Itakuwa msumari.
Nafaa kuna nini? Mpatie nitume pesa.
Nene mama.
Mimi nilipotelea Mombasa.
Kwetu.
Kwani bibi mimi ni?
Lakini mdogo wangu ni mnene, anaitwa Mwanamwenzeni. Kwa usta. Watoto wanamtania anamuita Mwanamwenzeni.
Kwenu hakuna mtu mnene.
We.
Kutoka.
Hakuna mama, kutoka wapi?
Watu wamekauka.
Ni mmoja tu mnene. Kama umeme.
Nimechukua kwa baba.
Na Monica?
Monica pia. Peti ndo labda atakuwa wa huku.
Peti atakuja huku.
Ni wewe? Hebu niambie kwanza. Jamani. Ni wewe? Bwana Yesu.
Lakini tunashukuru.
kwema, Haya za huko.
Hatujambo.
Kabisa.
Kwa wazima zote.
Muonekane kwa
yuko na mimi. Cheki msosi aliyotuandalia bibi yangu na mamangu mdogo. Wewe, tumefika shimboni.
Mama mdogo, hao wanaomba sana wapunguze wasishike shike. Kwani hamjaelewana? Ama nakudai?
Ni alfajiri ya kupendeza, ni siku njema, siku yenye baraka. Jua limekwisha chomoza, kuamsha wote waliolala. Wewe njoni baba mama na watoto, njoni nyote mbele za Bwana, tumtolee shukrani zetu kwa kutoa sadaka. Wewe tuamka salama. Tulilala ndani humu kwa mjomba wangu. Mjomba wangu anamfuata mamangu mgongoni. Sasa huyo ndio mamangu niliyobaki naye. Unajua huku kwetu ndugu wa kufatana, mmoja akifariki mjomba wako anakuwa mamako. Mjomba ni mama na mama ni mjomba, kama mnanielewa vile, si ndio? Sasa hapa tunasema nilala kwa mamangu, lakini ni mjomba wangu ambaye alikuwa anamfuata mamangu mgongoni. Anaitwa mjomba Makelele, tunamuita mjomba Rasta. Maana hapo na marasta jamani, mtakuja kumuona kipindi kimoja nikirudi huku nyumbani. Sasa hivi yupo Shinyanga, yupo Shinyanga kazini, lakini nitahakikisha kuwa mmemuona wakati mwingine nitapokuja huku nyumbani kwetu. Haya.
Unaona msee mwenye alishuka kwa stage kama ameenda kupiga yule agent wake.
Sikuona.
Alimuunda.
Alimpiga. Alafu unajua alimcontact, then the agent didn't do anything at first.
Didn't do anything. After ameletwa Kenya, the agent anajileta kwa si alimdanganya.
Alikuwa ameletwa pesa.
Wanakwambia unaenda either Dubai ama Qatar. Ukifika airport unapata ni Saudia. Most of them don't have any other option, wanapanda gari wanaenda. Because the agent alimdanganya. Because afu si pia sisi wasichana wetu hawajui. If anything is bure, wejua tu mama, you are going to be selling yourself there and the man. Alafu muombe tu Mungu, ukishapanda hiyo ndege uombe Mungu, Mungu naomba nipate mahali pazuri. Yashamwaika. Ndio pale unaenda unapatana na naona nitakupatia mjomba wangu.
Tangu ambaye utapewa mjomba.
We
Ako karibu kukunja hadi net.
nakwambia atatoa neti akuje.
Wewe ndio unatumia kitanda. Wafikiri nafanya hivi bure. Wewe ndio una kucha.
Mimi si nilikuwa nishajitolea nitatandika kitanda. Sina wasiwasi, maanake siwezi lala kwa kitanda kibovu.
Niache niende nikaoge jamani.
Sasa hivyo ndo umejitolea kutandika eti kukunja hadi nani?
Ndio nataka kitanda.
You are doing a very good job.
Ama kuna kitu hapa juu.
Ni utoe maanake
Niseme oh, hakuna, kuna vitu juu.
You are doing a very good job.
ile pale ni nini? Sasa you've gone, go all the way.
Sijamaliza baba, tulia.
Go all the way.
It is too early and very far away from home for this conversation.
Tulia mami.
Pombe, sigara
Kumbe ni kama
utaweza acha bila kung'ang'ana, lakini hawa wasichana vile tawapenda ni kama laana.
For records.
Usiniweke kamba kwa shingo.
Ai, hiyo ni tune gani tena?
remix.
Maliza kuoga, wengine bado wana usingizi hapo, wanajilalia lalia ovyo ovyo. Amka twende ndugu na adui nyumbani, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba, ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo time za kwenda shamba. Watu na madera yao mjini.
Sisi nitakufa naye kwa kuzana
Jamaa kwa nguvu za nani? Da, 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 na, ah, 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 na, wa, na, we, ding, we, ah, ah, turururu, tururu, tundu.
wanaomba tuachane.
Hello.
Oh, watayote kututenga katu, roho zao ziwa durundu du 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 du. Umepiga remix.
Wewe watu nipake mafuta bwana.
Rene, basi angalau paka miguu hii, miguu bwanako ataiona kwa YouTube channel yangu. Hebu paka miguu mafuta naye.
Unaona vile tuna glow na Franskin.
Na kama una bwana, mjomba wangu ana bibi. Sasa chaguo, utapaka miguu mafuta ama tukuache huku, maana hizi ni itikadi za kinyumbani. Afadhali umechagua jema. You are signing Franskin Shea Coco Glow Oil. Ndio hii hapa. Kiona umependeza, jua vimegharamikiwa.
Na glow kweli.
Ehe, you see the glow. You see the glow. Can you ambatanisha with your mpararo?
Compare and contrast.
Compare and contrast mkono na hiyo mguu. We mama.
Niko karibu kuvaa socks zile za nimelala nazo. Nisishike vumbi.
Nai nai. Nikuje hapana, nikuje hapana.
Hapana. Hapana.
And that's how it is.
Kwetu nyumbani.
Ah. Ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu.
Wangu
Tena ya ajabu, sipati picha.
ajabu,
Umesahau basi tufaa kufanya kwetu nyumbani nimeshapakumbuka,
Nimepakumbuka.
kumbuka
ninayo hamu kuishi na watesi wangu kwa hali na furaha.
wangu.
Tena ya ajabu.
Bibi,
Kwa watakao kwetu mbinguni.
Upo tayari? Nyumbani ninayo hamu kurudi nyumbani, nyumbani kwetu ambapo hatujatenga kwetu nyumbani.
Ambapo hatutatengana. Hey. Bro.
Za asubuhi bibi yangu.
Nzuri, jambo.
Sijambo, sina meno.
Twendeni sasa.
Twende basi.
Mmefunga.
Mamangu alikuwa anakaa hivi. Hivyo ndivyo mamangu alikuwa anakaa. Bibi kidogo basi naonyeshe kipua cha upanga. Kipua kilikuwa hivi. Kishapu. Kishapu, face structure. Alafu kwetu wote walikuwa vimbao mbao hivi. Mimi ndo nilipata mwili wa unene. Yaani mimi ndo na mwili wa unene. Kwetu kote mimi ndo nimewanonea. Lakini wengine wote mwili ni huu. Si mlimuona mama mdogo? Hivyo hivyo.
Mama Esther.
Mama Esther.
Sasa fungeni mlango twende.
Tubebe ufunguo.
Hey.
Habari yangu nzuri kaka, sijui na wewe. Unataka kumsalimia bibi yangu?
Haya, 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 haya.
Nipo Moshi, msalimie bibi yangu yupo hapa.
Nani huyo? Simsalimie.
Haya.
Ah?
Bibi twende basi.
Hatupo tena da, tulishaenda. Mlango ufunguo uko pale.
Leteni funguo nifunge mlango.
Hatukupata. Tumevuna. Mboga zinafanya vizuri. Alafu migomba ipo. Bado tu rafiki yangu akubali aolewe na mjomba. Wewe Rene njoo hapa. Njoo hapa. Mjomba wangu bibi yake alimuibia kila kitu akaenda. Bibi umesema mjomba alioa nani? Hata sijamsikia. Sasa wewe nikuulize wewe pia
Hey.
Ai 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 ai. Wewe unakuacha huku Moshi.
Mimi nishapata familia Moshi.
Nishapata familia ya Moshi.
Nimemwachia akiuza nini mwalimu?
Nitamsalimia. Bibi, nimetumanishiwa pesa nikupatie.
Haya.
Pesa unachukua lakini hutaki kuongea na watu. Bibi. Bibi, shika simu. Mwambie mwenyewe asante. Haya, keti. Mwambie asante.
Asante.
Habari ya asubuhi.
Nzuri, mnyamkaje?
Salama salama bibi.
Nitakuona lini sura?
Wacha mimi nakuja.
Haya, njoo nikuone.
Naja bibi.
Haya.
Mwaka nitakuja.
Haya, haya, asante.
Haya.
Hey. Sasa bibi wewe siwezi, sasa wewe huwezi msaidia Vitalisi, unampenda? Utamsaidia?
Nampenda, ananijua.
Yaani leo hii umemruka tena.
Vitalisi tangu achana na mtoto wangu, wala jambo ya Mungu anipe.
Aya, si mimi nilimkataa.
Nilimkataaje?
Lakini si waliokuja Mombasa aliwapokea.
Wanani?
Ah, bibi unaruka sasa.
Walipokea wao.
Wewe hukupokelewa. Na mimi sinakwambia wewe ndio muone unakataa.
Chungu chungu.
Chungu.
Protein. Ni ya kume hapa.
Wakati nilienda Mombasa.
Mama alikuja akajilalamikia
Mimi hayo mambo mimi siyataki sasa hivi. Mimi bora nishawaletea jambo langu, nyinyi mlipokea, hayo mengine mtajipanga. Shika.
Sasa
Naomba nikupatie.
Yeah. Yaani mpaka mjomba aje ndio mtaelewana. Mkienda mkirudi mtamkuta amerudi. Maanake anataka kuja
Uone. Nzuri bibi.
Mmenunuaje sasa?
Tumenunua huko mjini.
Unasafisha kwanza.
Nasafisha, nachana, mpaka mafuta. Alafu navaa kwenye kichwa.
Sasa
Acha nivae unione sio?
Macho yanaona basi. Haya. Kumbe unavaa unaenda nazo hivyo? Na mamia anavaa. Ah. Bwana asikuache.
Mbona anaacha kwa sababu ya nywele?
Kwa sababu ya nywele. Bibi, hizi zangu zitanifanya niachwe na bwana.
Mwenzangu. Ukiwa mchafu mchafu bwana akupendi.
Yeah.
Tupe siri, tupe siri.
Unafikiri ni uongo bwana?
Tuibie siri.
Ukweli. Tena mimi pia ning'ang'ani.
Nakwambia jirembe. Alafu kila saa uwe msafi. Anakuenjoy tu. Anakupenda. Kumbe hujui kunawa kama Mama Apollo huku. La kwako linadunda mzee.
Mwenye rasta. Kwa hivyo alimuona.
Alimuona na wewe akaniambia huyu ni mwalimu.
Nimepiga picha na mtu mwenye rasta.
Ukajirusha.
Nikajirusha. Vile wao wanajirusha. Sasa kwa hivyo ulimuona?
Alafu na yeye mjomba akamuona.
Sasa tunaelekea kwenda kumsalimia anti yake na Sophie. Sofia pia yupo na familia huku. Ndio tulikuwa tunaenda kule soko kuu la Moshi kwenda kumwangalia anti yake, tumpe salamu zetu jamani, pia yeye ajisikie sikia ameona familia kutoka Mombasa.
Anti, wacha tulipe.
Pesa ngapi? Huyu kama namjua.
Unajulia wapi? Unajulia.
Nimefurahi. Nimefurahi sana.
Nimefurahi jamani.
Sana sana, nikubebe kidogo.
Anti.
Karibuni sana.
Ni ngapi?
Tukuonyesha watu kwa Kenya watu menye machungwa hivi, unakatiwa mara nne unaenda zako na maganda yako.
Huyu huku mtoto wako wewe. Pole baba. Ah, ni mama hata. Umeona vile boebo langu ni swaga.
Unasemaje ameuliza yeboebo?
Yeah.
Jamani. Wasikuwepo?
Na la walipo.
Hizi zataka ule fresh fresh. Acha nimpigie nimwambie ingie mtandaoni. Wewe na vile wapenda hivi vikombe.
Nakwambia ameniweza.
Matamu
sana.
Sofi.
Matamu sana. Maji yana ladha.
Hayana ile
Haina ile ukali
Haina kama magadi.
Ndio maana nilikuwa sinywe maji.
Haya ya Kilimanjaro.
Umepata sasa maji.
Tupate chukue haya maji tusafiri nayo.
Haya yanatoka mlima Kilimanjaro.
Ni matamu, refreshing.
Refreshing, unasikia?
Unasikia yanashuka. Hata ukiogea ni mazuri, hata ukiaoga bila kupaka mafuta. Au parari.
Wewe ni matamu.
Na soda yako yenye haipatikani Kenya.
Anaipenda eh? Sana. Nikija nikuletee.
Ah.
Nikubebee. Mbebe mama, nikubebee. Naifunga vizuri begi katikati ya nguo.
Nimekipenda Nakwambia.
Haivundiki.
Haivundiki. Nikija tu kwa nateremsha.
Unaweka kwenye fridge. Unateremsha.
Eh, mama.
Naambia njoo na mpunga.
Tupo njiani ndo tunaelekea kufika.
Sio mngekuwa mtamu na muda ningemnunulia sasa ya haraka haraka.
Eh, tujatafuta sana, tumefika tu tukafika vizuri.
Juu, lakini Disemba na jana.
Eh, haya sawa, tunatoka hivi tunakuja. Haya.
Disemba na janao, alafu naukalia mwenyewe. Shete shete. Mjukuu wangu anasemaga shete la Bibi G. Mjukuu wangu Julia anasema shete la Bibi G. Mama, umeona shete la Bibi G? We. And Mama G-Boy, Gabriela.
Gabriela.
Yes.
Haya, njoo hapa sokoni ulipotuacha.
Ah, jamani.
Haya.
Amona Bibi G.
Eh. Bibi G times two.
What a day it was, na ndo hivyo imeisha. We are going back home. Yeah, Very much fun.
We had fun.
Ah, mama yetu huyu jamani.
It's your beautiful soul mommy and Bibi G here. Don't forget to subscribe.
Double G.
Don't forget to subscribe.
Double
Ah, Bibi G nimeambiwa nitanunuliwa gari.
Na nani?
Ah, babangu amesema atanunulia gari nikifikisha 100K subscribers.
Aha. Mambo mazuri.
We.
Hizo habari nzuri.
Sana. Waambie wa subscribe nipate gari.
Kwa hivyo watu subscribe. Utapata gari.
Waambie subscribe.
Amin.
Utapata gari.
Waambie subscribe.
Niwaambie?
Wa subscribe.
Utashindwa.
Na waambie basi wabonyeze kidude.
Wabonyeze kidude.
Wabonyeze kidude.
Eh, tupate gari.
Gari inakuja.
Haya.
Asante naye pia.
Ya Mombasa kuwaona jamani.
Sawa Maria. Haya.
Haya, kwaheri.
Mimi naitwa Emi.
Asante.
Emi, huyu anaitwa Rede, huyu anaitwa Sophie.
Alafu nyinyi mmekuja na Mummie Francie.
Ah, that's nice. Asante mama.
Asanteni pia.
Nimeshukuru.
Mimi ndo nawaokolea mkija huku na hela zenu
Eh.
Sawa,
mnanitafuta.
Haya, sawa.
asante.
Kwaheri.
Bajaji. Utaki mume kwenye bajaji? Hata kama si ya kwake, si bora ana usafiri. Au Nataka mwenye gari peke yake.
Sasa mwamie,
Mm.
hujafungua nitaonaje?
Hata
Kule ndani.
Nani?
Kulikuwa na mfuko wa karoti na tomato.
Ah, huko huko. Mama akataa. Kanenepa hivi. Akia Mungu. Mami.
Eh.
Ile mama alikuwa na
Tomato zenu mmeshapata?
Yeah. Mama amechukua akakuta zingine zimeoza.
Zimevurujika?
Eh.
Ah.
Eh, nilisahau basi wa. Leo kufika kule kuchoka.
Bibi anasema tu nikwambia hivi vitu vya kuoza ndio navyo wapi? Ndio mchuruzikie maji njiani.
Sasa mamie, nashukuru sana mjukuu.
Karibu.
Niwekee hapo. Na huyo amepata huyo.
Hata usemi alivyotoa kirudi tena.
Huyo mlienda kumtafuta mlimpata?
Tulimpata.
Eh.
Mkafurahi wenyewe.
Ah, amefurahi.
Kesho mnaenda tena.
Kesho mnaenda au mnaenda wapi?
Tunaenda kabisa.
Nyumbani.
Mombasa.
Ega mami.
Tutatumia sio?
Tulikuwa tupo nazo tayari.
Mkamtafuta.
Eh.
Nimeshinda njaa.